Bodi ya HIMSO nachukua nafasi hii kumkabidhi rasmi pikipiki hizi nne. Kama nilivyosema kule ndani ni pikipiki mpya kabisa. Tulisema kuna Honda moja alafu na Yamaha ziko tatu. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukabidhi katibu tawala wa mkoa wa Songwe pikipiki hizi. Alama ni hii switch ya pikipiki hii moja na vile vile kadi za hizi pikipiki. Kadi ziko nne, kila pikipiki na kadi yake. Kama unavyoona hapa na kadi zipo nne ambazo zinaendana na hizi pikipiki. Naomba kwa heshima na taadhima kukabidhi funguo hii. Vile vile, ndugu katibu tawala wa mkoa, kila pikipiki tumeshaiwekea bima tayari kwa mwaka mzima. Sawa. Bodi ya HIMSO kwa kushirikiana na mkoa wa Songwe tunatoa pikipiki hizo nne ili ziweze kusaidia shughuli za usafiri katika wilaya zetu au halmashauri zetu hizo nne. Hivi vitu vina thamani ya shilingi milioni 27 na laki moja na zitatumika kwenye kazi za Improved CHF katika halmashauri za Momba, Tunduma, Ileje na Songwe. Halmashauri ya Mbozi tayari ilishapata pikipiki yake, ingawa kwa masikitiko makubwa tunaona ni kama haitumiki kwa kazi iliyokuwa imekusudiwa. Naomba nirudie tena mgeni rasmi kwamba tunasikitika kwamba pikipiki hiyo tuliyotoa kwa wilaya ya Mbozi inaonekana, inawezekana macho yetu hayaoni vizuri, lakini ni kama haitumiki kwenye kazi iliyokuwa imekusudiwa. Kwa hiyo tunaomba hizi zikatumike kwenye kazi iliyokusudiwa. Bado kwa bahati mbaya hatufanyi vizuri kwa upande wa Improved CHF. Kama takwimu alizozionyesha dada pale, tuna kaya nyingi tu bado hatujazifikia. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa mbele yetu. Tunaamini kwamba msaada huu mdogo utasaidia katika hiyo chachu ya kusaidia kwamba tunazifikia kaya nyingi zaidi. Taasisi ya HIMSO inafanya kazi katika sekta za bima na sekta ya afya. Lengo kuu la taasisi yetu ni kubuni miradi ya bima katika kusaidia Watanzania wenye kipato cha chini, kwani kama tujuavyo bima ni mlinzi na mkombozi wa maskini. Kwa sasa HIMSO ina mkataba na mkoa wa Songwe wa utekelezaji wa CHF iliyoboreshwa mpaka mwaka kesho Novemba 21. Katika mkataba huu pamoja na majukumu mengine, HIMSO ina jukumu la kutoa msaada wa kifedha na kiufundi. Vile vile HIMSO tunajishirikisha au tunajishughulisha na mradi unaitwa Dharura Fasta, ambao watu wanajiunga kwa shilingi 1000 kwa mtu mmoja, ambao utamsaidia kupata usafiri wakati atakapokuwa anaumwa, au ikitokea bahati mbaya amefariki katika kituo cha afya, atasafirishwa kwenda mpaka nyumbani kwake ambako alikuwa amejisajili. Inaitwa Dharura Fasta, na ninaomba wadau tujiunge katika hiyo Dharura Fasta. Ni shilingi 1000 tu.
Nimeangalia katika taarifa za kimkoa, mimi kama mtendaji nimeona kwamba kitaifa sisi ni mkoa wa 24 katika uandikishaji wa wanachama kuingia katika bima ya afya CHF. Lakini vile vile lengo la taifa kila mkoa hufikia 30% ya uandikishaji. Lakini mkoa wetu upo una uandikishaji wa 1.6%. Kwa unaweza kuona ipo kazi kubwa sana. Lakini tatu, kwa nini pia nimeitisha? Ni kwa sababu ziko taarifa ambazo nazo ofisini za wanachama ambao wameandikishwa ambao ninaona kwenye mfumo, lakini fedha zao sizioni. Fedha hizi thamani yake ni shilingi milioni 48 ambazo ziko chini ya waratibu ambao walitakiwa wameziingiza. Kwa hiyo nimewaita hapa tuweze kuelewana hii fedha iko wapi. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa. Kwa hiyo tumekutana hapa ili tuweze kuweka mikakati ya pamoja. Cha kwanza katika mkakati ni kuwatafuta wadau watusaidie. Tumeona hapa shirika la HIMSO, kama mnavyoona pikipiki hizi wametukabidhi. Hawa ni moja wa wadau ambao wanatusapoti. Pikipiki hizi watapewa waratibu katika kila wilaya ili wafanye ile kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba uandikishaji wa wanachama kuingia katika CHF unaongezeka. Lakini la pili, tunaunda task force ya kimkoa.
Tutakuwa na task force ambayo tunaitengeneza ina malengo mahususi ya kuwafikia makundi mbalimbali, yawe makundi ya vijana wa bodaboda, makundi ya mama ntilie, makundi ya watu ambao wana vyama vyao, labda tuseme kama SACCOS, ili tufanye uandikishaji wa magroup. Haya yatatusaidia sana kuliko kumfuata mtu mmoja mmoja, ili lengo letu tuliloliweka mpaka mwaka huu utakapoisha, at least tuwe tumefikia zaidi ya 25% ambayo inakaribia lengo la kitaifa kwamba kila mkoa wawe wamejiandikisha 30%. Nimewaita waganga wakuu wa wilaya, waratibu, makatibu wa hospitali. Sasa hawa jambo lilokuwa huko nyuma walikuwa hawasimamii vizuri. Sasa na mimi nitakachokifanya kwamba tunawekeana target hapa. Tutawekeana kila mtu malengo. Unatakiwa ufanye lengo kadhaa ufikie mahali kadhaa. Na kwa mfano pikipiki hizi mimi nikueleze. Mimi hizi pikipiki nimepewa leo, lakini mimi sizitoi leo. Pikipiki hizi nitazitoa kutokana na target. Kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanaandikisha. Pikipiki ilitolewa tu ya Mbozi, nataka Wasongwe, Waileje, wa Momba na Tunduma. Tunawekeana ndani ya wiki mbili wafikie malengo fulani kwa utaratibu, ndio kila mtu atapata hii pikipiki. Pikipiki ya Mbozi watu wamepewa, wanaendesha nyumbani, wanafanya shughuli zao. Siwezi kuwapa watu pikipiki wakatumia kwa matumizi mengine. Kwa hiyo moja langu la kuhakikisha kwamba watawajibika, watafanya hii kazi. Kwanza tunapeana targets, anaikamilisha tunampa pikipiki. Pikipiki hizi zitaenda kukaa pale ofisini kwangu kwa wiki moja. Tunawekeana malengo fulani, kwanza waje na mpango kazi kila mtu, alafu ndio nitawapa hizi pikipiki. Lakini pia nitaweka utaratibu, kila wiki nitahakikisha katika ofisi yangu mimi ninaingia na mimi mwenyewe ninapewa usajili wa kuweza kuingia kwenye kompyuta, niwe ninaona kila wilaya watu wangapi wamesajiliwa na fedha imeingia, nani ambaye hafanyi kazi yake na kwa nini. Kwa hiyo tupate taarifa kwa DMO, tupate taarifa kwa katibu wa afya wa wilaya, tupate taarifa kwa mratibu wa CHF wa wilaya, lakini vile vile wa mkoa, yeye ndio atacompile na kuweza kunipatia mimi. Kwa mimi niwaeleze tu, huu ndio utaratibu, ndio maana leo nimeita hiki kikao. Ni cha siku nzima. Tumeitana wote hapa tujue changamoto ni nini, tuzitatue kwa pamoja. Lengo ni kwamba tunatakiwa tupandishe usajili wa watu katika bima hii ya CHF.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.